Kupokea uamuzi mdogo katika kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa taifa, mwanaharakati mahiri Mheshimiwa Tundu Lissu, ambaye kwa kibinadamu tunaweza kusema anaishi kwa sababu Mwenyezi Mungu alitaka aishi. Si rahisi kuelewa, binadamu anapigwa risasi zaidi ya 30, 16 zimemwelekea yeye mwenyewe na inaelekea zimeingia kwenye mwili wake, na mpaka leo risasi moja inasemekana, pamoja na kazi kubwa ya wataalamu waganga, risasi moja inasemekana bado iko ndani ya mwili wake. Nina hakika hiyo ni ishara kwa dunia nzima, kwa sababu sijawahi kusoma popote binadamu aliyewahi kupigwa risasi nyingi kama hizo alizopigwa Lissu, na bado yuko hai, bado ana ari ya kutumikia taifa lake, bado anataka kupambana kwa ajili ya kuwakomboa Watanzania. Kwa hiyo mimi niseme kesho Watanzania tushirikiane, Watanzania wote ikiwa ni pamoja na vijana mnaonisikiliza. Najua wako watakaoweza kuja mahakamani, nitawapongeza, lakini wako vijana ambao mimi nadhani ili kuonyesha ishara, na hili si kosa la jinai hata kidogo. Naomba asubuhi kesho vijana wote wavae ishara ya kwamba wako na Lissu popote walipo, wavae nguo nyeusi, iwe ni t-shirt, iwe ni suti, iwe ni shati na suruali. Na kama hayo yote huna, mimi nitaomba ufunge tu kitambaa nyeusi mkononi mwako. Funga kitambaa cheusi, unapanda kwenye basi, watu wanaona kuna ishara ya nchi nzima. Hiyo ndio ishara kwamba huyu jemadari wetu tuko pamoja naye, hata kama kwa mwili hatuwezi kuwepo kwenye ukumbi wa mahakama. Tuwe na ishara ambayo popote kwenye kona yoyote ya Tanzania huko watu wanajua wewe ni mfuasi wa Tundu Lissu. Ni ishara muhimu sana, na hakika atafarijika yeye mwenyewe atakaposikia watu wote wa nchi nzima, hata kama wameshindwa kwenda mahakamani, lakini wako pamoja naye kwa njia ya ishara hiyo ya kuvaa nguo nyeusi kwa nchi nzima na Tanzania nzima. Mategemeo yangu ni kwamba vijana nilionao hapo, sina hakika ni wangapi, wataalamu baadaye mtaniambia wameingia vijana wangapi kwenye ukumbi wetu, lakini ninatamani kwamba vijana ndio muongoze jambo hilo, na kama nilivyosema, kuvaa nyeusi, nguo nyeusi, na hata aliyeko mbele yangu tayari namuona amevaa, na ninaomba kesho kama hana nyingine avae hiyo hiyo. Hakuna kosa la jinai kuvaa nguo unayotaka kueleza yaliyoko ndani ya moyo wako. Asanteni sana kwa kunisikiliza kwenye hatua hiyo. Ninaamini wote tutaitekeleza na tutapata waandishi wa habari mtatuambia kesho ni kwa kiwango gani wa Tanzania katika kona zote za nchi wameitikia hoja hiyo. Ndugu zangu vijana wa Tanzania, vijana katika taifa lolote ndio nguvu ya taifa. Vijana popote duniani na katika nchi yoyote ile, vijana ndio nguvu na vijana ndio ishara ya ujasiri wa taifa. Taifa haliwezi kuwa taifa kama halina vijana wake wenye nguvu, vijana wenye ujasiri. Sisemi wavunje sheria, lakini waishi ndani ya misingi ya kikatiba ya nchi, sheria za nchi, na ili kauli zao zisikike ni lazima wajitokeze au barabarani au mahali popote pale ambapo wataonekana kwamba wana matamanio fulani, wana jambo fulani ambalo linawaudhi. Maelezo haya yanatolewa si tu kwa mdomo, yanatolewa pia kwa ishara. Ishara ndiyo lugha ya kwanza ya binadamu. Ndio maana hata bubu anaweza kuzungumza akapeleka matamanio yake, akaongea na ndugu zake, lakini ni bubu.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuwekea namna ya binadamu, njia mbalimbali za binadamu kuwasiliana. Kwa hiyo ombi langu la tatu hapo ni kwamba kesho tungependa basi kwa ajili ya kuweza kuwa na Lissu kwa wale ambao wako mbali, hata kama baadaye mtapata taarifa, lakini toka asubuhi anapoletwa kutoka kule aliko, analetwa kwenye ukumbi wa mahakama, sisi wote tutakuwa naye, tunaambatana naye barabarani tukiwa tumevaa ishara nyeusi kama ishara ya solidarity. Kama kuna zawadi mtampatia Lissu kesho, kama kuna namna mtamfariji Lissu kesho, njia moja kubwa ni ishara hiyo ya nchi nzima kuvaa nyeusi. Najua wako wanaosema nyeusi ni ishara ya uchungu. Ni kweli, kwani hata sasa tunafurahia nini? Sisi tuko mitaani, tuko barabarani, tunaishi kama desturi, lakini kiongozi wetu yuko ndani kwa mashtaka ambayo mimi naamini hayako kwenye sheria ya Tanzania. Na bahati nzuri siku anakamatwa, mimi nilikuwa Songea pamoja naye, japo hatukuwa kwenye eneo moja. Kwa hiyo najua kabisa kwamba yale mashtaka ni mashtaka ya kutengeneza tu. Sasa niingie kwenye mada mlioniomba nitoe kwa vijana wetu, lakini kwa njia ya vijana kwa taifa nzima.